Hili eneo letu la machinjio lina uhitaji mkubwa sana wa huduma ya maji, kwa sababu bila maji hii huduma haiwezekaniki. Kwa sababu ukiangalia kama nilivyokupitisha kwenye eneo hili letu la machinjio, maji yanahitajika sana kwa kiwango kikubwa, yaani muda wote shughuli zote za hapa machinjio ya Ujiji inategemeana na maji. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuwa umefika eneo la tukio na umeona ni jinsi gani maji yanahitajika kwenye hili eneo letu.
Asilimia 90 ya kazi kubwa zinazofanyika hapa ni usalama wa afya ya nyama itakayoliwa na wananchi wa manispaa yetu. Kwa hiyo meneja, kwa umuhimu wa hilo, kaambatana na wataalamu kuja kuangalia ni jinsi gani hili jambo anaenda kulikamilisha kwa wakati. Mradi huu tuliupata kupitia wafadhili wa UNCDF, walitupa karibu milioni 182. Manispaa tumeingiza karibu milioni 100 na kidogo. Lakini leo meneja huduma anayokuja kuitoa itajenga maana hiyo pesa, kwa sababu maji ndio asilimia 90 ya usalama wa nyama safi watakaokula wananchi wetu. Kwa hiyo kwanza meneja ni kushukuru, lakini nishukuru serikali ya Mama Samia, kwani katika huduma ambazo Kigoma mjini tunazipata kwa haraka ni ushirikiano mkubwa kutoka idara ya maji. Kwa kweli niwapongeze sana, mmezishika kata zote 19 kwa nguvu kubwa. Hivi hapa tukitoka kwenye machinjio, meneja atapita kwenye mitaa yote ya kata yangu na mitaa mitatu, Wafipa, Mnazi Mmoja na Kabondo, anaenda kumaliza kabisa tatizo la maji. Kwa hiyo nishukuru serikali ya Mama Samia, nimshukuru meneja, amekuwa ni msikivu, ukipiga simu mara moja amepokea. Kwa kweli tunashukuru sana utendaji mkubwa wa idara ya maji katika manispaa yetu ya Kigoma Ujiji.
Nimefika hapa eneo hili la machinjio ya kisasa, jengo kwa kweli ni zuri. Niupongeze pia Mheshimiwa Diwani kwa kuweza kuliyasimamia haya maono ya serikali, kwa kuweza kuisimamia serikali, kwa sababu Mheshimiwa Diwani anatokana na Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi ndicho kinachoshika dola. Jukumu lao la msingi ni kuisimamia serikali. Nimpongeze Mheshimiwa Diwani, ameweza kuisimamia serikali vizuri na machinjio ya kisasa kabisa yameweza kujengwa mahali hapa. Binafsi mimi nimeridhishwa kabisa na kazi inayoendelea katika maeneo haya, na niwaahidi mimi sitakuwa kikwazo. Nitahakikisha maji yanapatikana hapa masaa 24 ili kuwa na usalama wa nyama inayozalishwa kutoka katika kituo hiki au kutoka katika machinjio haya. Hapa katika machinjio kunahitajika maji. Bila maji hata hili jengo la kisasa kabisa halitakuwa na hali nzuri ya usafi. Hivyo basi mimi nitahakikisha tunawapa maji mengi na yenye kutosheleza ili basi jengo hili liendelee kuwa na ubora uliokusudiwa. Niwapongeze sana wasimamizi wa jengo hili, kweli jengo limekuwa la kisasa kabisa na la mfano. Nafikiri ni Tanzania nzima, kuacha ile miji mikongwe, miji inayofuatana fuatana hii, nafikiri sisi Kigoma tutakuwa tunaongoza kuwa na machinjio ya kisasa na bora. Yeah. Miongoni mwa mikoa mitano, Mheshimiwa diwani hapa amenikumbusha kweli, miongoni mwa mikoa mitano Kigoma itakuwa na machinjio ya kisasa na machinjio bora kabisa. Kwa hiyo mimi na ofisi yangu tutahakikisha kabisa kwamba tumeleta maji mengi salama na yenye kutosheleza.
Hii ndio machinjio yetu ya Ujiji ambayo ni ya zamani, machinjio yetu kongwe. Kwa hiyo tunatarajia baada hii machinjio yetu ambayo tumetoka kuiona mpya hiyo kukamilika, itakuwa tayari kwa kutumia. Kwa hiyo tutaachana hii ya zamani, tutakuwa tunatumia machinjio yetu hiyo inayojengwa ya kisasa.
Kama unavyojionea, haya ndio machinjio ya zamani, lakini kukamilika kwa machinjio haya ya kisasa, basi usalama wa nyama itakayokuwa inazalishwa mahali hapa utakuwa ni wa kiwango cha hali ya juu sana.